Power.
Kifuatacho Abood TV. Kifuatacho Abood TV.
Naam, asante na tuko na wewe pia kwa sababu umechagua Abood TV, umechagua Kilicho Chema. Wakati kipindi hiki burudani ni sehemu yetu, siasa, uchumi, biashara, wanamichezo tunazungumza hapa na tunapata fursa ya kujua kila ambacho kipo, na tunaye msanii hapa. Mimi naitwa Emmanuel Victor, mambo yako vipi?
Mambo fresh ndugu yangu, inakuaje kaka?
Safi shwari, uko bomba?
Kinyamwezi. Safi kabisa.
Eh?
Hiyo
Mimi niko na mshikaji. Jina lako la kisanii unatumia jina gani?
hiyo mi kwa jina la usanii natumia MO DAZEN, rais wa kunyumba. Naiwakilisha, naweza kusema naiwakilisha Tanzania nzima, lakini pia naiwakilisha mkoa wangu Tanga. Mimi ni msanii ambaye nimetokea mkoa wa Tanga, wilaya Handeni, Kabuku.
Uko Kabuku.
Oza.
Pale Kabuku huko nakwenda Handeni, alafu huko nakwenda Kwedikwazu. Eh?
Sasa pale ukifika pale ukinyoosha Kabuku ya of course ni hivyo hivyo unavyozungumzia kwamba huku unakwenda ukinyoosha Kujikwaza unaipita.
Okay. Alafu Kabuku nini?
Kabuku Segera Mchungwa.
Asante sana. Inalo mpaka katika sanaa unaimba mahadhi gani? Ni R&B, hip hop, dancehall ama unatumia style gani ambayo unaimba nayo?
Yo, mi naimba mziki wa aina yoyote kasoro tu taarabu na kwaya, because kwamba naangalia soko la mziki umebase wapi sana sana, na base na soko la sasa hivi sana singeli, eh? Singeli ndio soko ambalo sasa hivi limeteka sana kwa Tanzania. Ukiangalia ndio mziki wetu asili, lakini Bongo Flava pia naimba kutokana na soko linavyoenda, lakini muziki wa aina yoyote inaweza kuimba, ndio maana unaitwa msanii. Msanii unatakiwa uwe mbunifu wa aina tofauti tofauti, ukiachana na vitu vingine.
Okay, kwa hiyo wewe unaimba zaidi singeli pia.
Ya singeli naimba.
Mpaka hivi sasa ushatoa ngoma ngapi hivi kwenye singeli?
Oh, mpaka sasa hivi nimefanya ngoma nyingi, lakini sana zinazofanya vizuri nimefanya ngoma na inaitwa Umaskini Wangu, nimefanya na Brother Kingwendu, nimefanya ngoma inaitwa Mjini Mipango, nimefanya na kijana mmoja anaitwa Naudizo, nimefanya ngoma na Enockbella, kitu kama hicho, eh? Yeah, Enockbella inaitwa Nitampataje, lakini hiyo kidogo ni maaza Bongo Flava. Pia nimefanya ngoma na Harmorapa ambayo ni singeli, Harmorapa na Eskide, ambayo hiyo nimeimba kilugha cha Kizigua kidogo, wao wameimba Kiswahili, mimi nimeimba Kizigua, ila ni singeli ambao iko tu mtandaoni, ambayo ndo ngoma yangu ya kwanza, ndo ngoma yangu ya kwanza singeli baada ya kukutana na Eskide, tukakutana na Harmorapa, inaitwa Tucheze. Na ngoma nyingine nimefanya na Sister Mbaruti ambayo nayo pia ni singeli, nimefanya na Eskide huyo huyo. So ni ngoma nyingi ambazo nimefanya, lakini zinazofanya vizuri sasa hivi ni ya Umaskini Wangu ambayo nimefanya na Kingwendu, na ngoma nyingine inaitwa Mjini Mipango nimefanya na Nudizo, na ngoma nyingine inaitwa Chindedi.
Chindedi.
Chindedi hiyo nayo iko kama mandhari ya singeli, lakini nimechanganya na Bongo Flava kidogo.
Okay. Niko na mshikaji hapa tunapiga naye story, tunazungumzia muziki na yeye ni msanii pia wa muziki huu wa kizazi kipya kwa hivi sasa. Kwenye video ushatoa video mpaka hivi sasa ama bado umetoa ni audio tu?
Hiyo, oh yeah, video nimetoa video ambayo hii ya Kingwendu inaitwa Umaskini Wangu, ipo mjengoni, ambayo inaitwa ni yani ile nimeizungumzia kama vile mimi kukataa utajiri na uhitaji umaskini, lakini yeye mwenzangu brother Kingwendu anifafanulie kwa nini unaukataa umaskini na uhitaji utajiri. Kwa hiyo aliimbia utajiri jinsi ulivyo, ambao ukiwa tajiri lazima uwe hivi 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 na hivi na hivi, ambayo iko YouTube na pia iko kwenye platform zote na iko katika media zote tofauti za Tanzania.
Hapo ndio hiyo hapo.
Hiyo ndio
Video hii ambayo tunaitazama hapo, Mo Dazen upo na Kingwendu pia. Umepata wapi idea ya wimbo huu hapo?
hii idea mzee wangu, mimi nilikuwa niko studio tu siku hiyo. So nilipokuwa studio pale, kuna vitu vingine ambavyo tulikuwa tunafanya pale studio, lakini ikaja ikatokea tukawa tunafikiria hivi, huu muziki tunaupelekaje? Sisi kila siku tunakuwa tunafanya tu muziki, lakini hatujui ni kitu gani tukifanya watu wakichukulie maanani zaidi. So mimi nilikaa pale na producer wangu mmoja anaitwa Panchi, ambaye ni kijana wangu pia, nimemwacha Dar es Salaam. Huyo nilimwambia bana, sikia, leo tunafanya kitu kimoja tofauti kidogo, tukiachana na mapenzi, tuzungumzie maisha ya binadamu, tuzungumzie maisha yaliyotuzunguka. Akaniambia anyway, wewe tu mashine iko hapa fresh, kama una idea lete. Nikamwambia lakini hii idea ambayo nitakaitoa tumtafute msanii ambao anaweza akaishi akakaa na watu wakawa yani watu wanamfuatilia ili iwe kubwa zaidi. Ile idea pale mimi nikaitoa, nikamwambia basi hebu tufanye kitu kimoja, mimi nifanye kama vile nukatae utajiri, afu huyo atakaye kuja kuimba msanii yoyote. Kipindi hicho nilikuwa sijafikiria kama nitafanya na Kingwendu, lakini nikamwambia ngoja kwanza tupate idea, alafu tutajua tunafanyaje tumpate msanii wa kumshirikisha verse ya pili. Nikawa tumechekecha tumechekecha tumechekecha, akasema hebu ngoja tumtafute Kingwendu. Of course kwamba Kingwendu sina uzoefu naye kusema labda nilikuwa naye miaka yote, hapana. Hii ni biashara kama biashara nyingine. Nikamwambia basi ngoja tuimbe umaskini wangu, mimi nitapata umaskini, huyu jamaa ataimba utajiri. Akaniambia sasa huyu atakayeimba utajiri atakuwa msanii gani? Ushampata? Nikamwambia ngoja kwanza tutafute idea. Of course yule producer Panchi akaleta unyama mwingi pale, akatengeneza beat. Nikamwambia sasa hii beat tutaimba kisingeli na tutaenda hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Akaniambia basi poa. Akanipigia beat, nikakaa, nikamwambia sasa sikiliza, hebu jaribu kuimba hivi. Kaimba, tumetafuta idea tofauti tofauti, lakini dakika za mwisho tukadondokea hapo. Nikamwambia tutafanya hivi. Sasa tumeshafanya hivi, hebu tumtafute msanii mmoja hadi mwingine ambaye tutakuwa hata tusumbua. Tumtafuta Mkojani. Mkojani akaniambia yeye yuko location, hayupo Dar es Salaam. Nikamtafuta kuna mshikaji mmoja hivi, nikamtafuta naye yuko busy. Nikamtafuta pale, nikachukua tu Instagram, tafuta DM pale, nikamcheki, Mungu akabless, akanijibu. Nikamwambia brother, mimi fulani fulani nataka kufanya kazi na wewe, kwa hiyo unaweza ukanisikiliza. Akasema da, mimi sikufahamu of course kwamba ni msanii, ushafanya hit ngapi? Nikamwambia nimefanya hit nyingi sana. By the way, nikamtumia ngoma. Akaniambia hebu nitumie ngoma zako nizisikilize. Unajua wasanii wakubwa ambao wenzetu waliotangulia kuna vigezo ambavyo wanaangalia ataishusha au ataipandisha. Nikamtumia ngoma, nikamtumia kwanza ngoma ya Mjini Mipango, nikamtumia ile ya Tucheze ya Harmorapa, nikamtumia na ngoma nyingine ambazo nilizifanya haziko katika platform bado. Akasema okay bro, tutafanya. Akaniuliza, ushapata idea? Nikamwambia idea nishapata mzee wangu. Basi kama umepata idea, mimi dau langu shilingi kadhaa, kesho nakuja kufanya. Wewe maliza kila kitu. Nikamwambia basi fresh. Nikamaliza usiku, nikawa saa 6 za usiku nakumbuka, tuliingiza kila kitu usiku ule ule. Nikamtumia bana brother, mimi tayari. Akaniambia hebu nitumie nisikilize ulichokiweka. Nikamtumia Kingwendu. Akasikiliza, sema kitu kikali sana mzee wangu. Kesho mapema sana nielekeza. Nielekeza location. Fika paka pale, akasema kitu. Zamani nilikuwa nasikia kwenye simu, unajua kitu ukisikiliza kwenye simu ni tofauti na kwenye sound zingine ambazo ni sound kubwa kwanza. So akaja akaingia akasikiliza pale kwa Punch, akamwona producer, akasema sasa bro, umeona hiki kitu ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo mimi nitaimba hivi. Naye akajaribu kuingiza vitu vyake kama vile nilivyosema, akaniambia wewe kwa nini unakutangaza? Akaleta matano. Unajua Kingwendu ni mtu wa utani sana. Akaleta utani, tukacheka, watu wakacheka. Akamwambia sasa kwa nini unapenda wewe mwewe unakataa utajiri? Wewe zako unaona mpaka kwenye game tunazeekea humu unakataa utajiri. Sasa akasikiliza mara mbili mara tatu, akaingiza verse yake ambayo akasema yeye iko pale, akafuta. Akaingiza verse ya pili ambayo ndio hii ambayo anaishi nayo yeye. Akaimba vizuri, akasema mdogo wangu ngoma ndio hii hapo, tukaliziana vipi, umeridhika nayo? Nikamwambia mimi nimeridhika kwa sababu ni legendary. Mimi ni mtu ambaye nimeanza game lakini sikutaka sikuwa vile ulivyokuwepo wewe. Wewe kuna vitu vingi unavijua kuliko mimi. Kwa hiyo wewe ndio unatakiwa unifundishe vitu ambavyo mimi sivijui.
Ananiambia basi poa mdogo wangu, ngoma hiyo hapo ibless, na nikamwambia na hii bless chukua kaposti, kawa hivyo. Kwa hiyo idea nimetoa mimi na kumleta Kingwendu nimetoa mimi, producer kazi yake ni kutengeneza beat tu.
Asante. Hebu tumsikie MO DAZEN pamoja na Kingwendu kwa sehemu tu mojawapo ya track hii hapa ambayo ipo kwenye mahadhi ya Singeli, alafu tutaendelea kupiga naye story kwa sababu tuko naye hapa na hii ni Abood TV toka Morogoro. Subscribe kwenye YouTube channel yetu, Instagram, Facebook, Twitter ukiandika Abood Media TZ hapo. Kwanza tumsikize MO DAZEN. DAZEN yuko na Kingwendu pia. Tunazungumzia muziki na tunazungumzia muziki wa kizazi kipya ambao hivi sasa umeajiri vijana wengi na umekuwa ukipendwa na umekuwa pia ukiendelea kukua siku hadi siku, na hivi sasa track hii hapa inapatikana kwenye mitandao ya kijamii, imeshaiweka.
Ndio, inapatikana kwenye YouTube channel, mtu akiandika MO DAZEN, anaandika je hiyo, anaandika MO, anaandika nafasi, anaandika DAZEN.
Inapatikana vipi?
DAZEN yenyewe asiandike kama ilivyokuwa kwenye kioo hapo, DAZEN aweke i yoyote kwenye YouTube yangu hapo. Kikubwa ni kwenda tu pale ukaiangalia ngoma, ukaipakue, usubscribe pale YouTube channel yangu, alafu pia kwenye platform nyingine nazo tofauti tofauti, ambapo platform kubwa kubwa hizi ngoma tayari ipo, na kingine pia naweza kusema zipo platform zote ambazo zinamilikiwa na Tanzania ambao ni yani ni blog kubwa kubwa. Ngoma zangu zote ziko humo. Kwenye Instagram pia naona mle itakuwa ni clip tu, lakini YouTube ndio ngoma ipo full.
Okay, kwa hiyo mtu akicheki hapo safi. Kwa muziki wa kizazi kipya hivi sasa wewe unauonaje jinsi unavyokwenda ukiwa msanii?
Muziki ndio.
Iwe hip hop, iwe R&B, ipo singeli, wewe unauona vipi sasa hivi kwenye soko?
Bro, muziki wa kizazi kipya kwanza ina changamoto nyingi sana. Yaani msanii unatakiwa ujitolee sana. Mfano kama mimi sio kitu kidogo, nimetoka mbali, nimekuja huko ni promo, unajua nafanya kitu ili watu wanifahamu. Kwa hiyo unakuta huu muziki pia unaweza ukapambana na usitoke. Unahangaika kila sehemu usikike, kwa kuwa changamoto kubwa ni usimamizi na management, pia pesa inachangia. Kwa muziki wa kizazi kipya ni mgumu sana kwa Tanzania kama huna usimamizi mzuri. Ndio.
Changamoto zipi ambazo bado naziona kwamba zinatakiwa kufanyiwa kazi, na changamoto hizo ziko kwenye kwa upande wa nyie wasanii wenyewe ama ziko katika makundi yapi, ama serikali ifanye nini?
Kwa serikali sidhani kama kuna tatizo, ila tu kwa serikali kuna katatizo kadogo sana ambao hilo nao ni marekebisho tu ya vibali, labda kama unataka kwenda kushoot kitu, labda kwa mfano kama mimi nina ngoma yangu inaitwa Nampenda Yeye, ambayo hiyo ngoma nimefanya na asali ya piano, Nampenda Yeye nimefanya na mdogo wangu mmoja hivi anaitwa Ava Boy. Hiyo video itakuwa ikashutiwe posta sehemu za mjini mjini, ambapo unatakiwa ile ngoma watu waione mandhari ya ilivyo ulivyoimba. Lakini mbaya zaidi kule tukaenda tukapata changamoto, mtu anakuambia huwezi ukashuti town mpaka uwe na vibali sijui nini na nini. Ukiangalia mimi ni Mtanzania na natakiwa niwakilishe Tanzania. Ninapofanya video pale kubwa, nikiweka kwenye YouTube, mtu mwingine akaiona, anajua kabisa Tanzania kuna sehemu nzuri ya kwenda kufanya jambo. Lakini unakuta changamoto inakuwa ni kwa serikali ni hiyo, naweza tukasema kwenye video ukitaka kushuti mpaka uwe na vibali.
Mm.
Sasa ile inakuwa ni changamoto kubwa sana kwa sehemu ya Tanzania. Kingine pia naweza nikasema kwenye usimamizi wa manager.
Mm.
Usimamizi wa manager anaweza akakwambia bana, nitakusimamia kila kitu, lakini mimi nitakata pasenti hiki na hiki na hiki na hiki.
Mm.
Baadaye unajiachia kwake akusaidie. Unakuja kushangaa umefika hatua ambayo unajua kwa sababu nimefika hatua ambayo nzuri ya kwenda wananchi wanijue, Watanzania wanijue, ulimwengu unijue. Utamsimamiza na kwambia bana, mimi sasa hivi siwezi kukusimamia, tafuta mazingira mengine. Kwa hiyo changamoto bro ni nyingi sana katika muziki, ni nyingi sana.
Mm.
Alafu kingine pia kwenye producer unaweza ukafanya kazi naye, unafanya kazi afu dakika za mwisho anaweza kukwambia bana, mimi kazi bana
Sitaki.
sitaki, na tayari ushapoteza muda wako.
Mm.
Unajua sio kitu kidogo, mtu unapoteza muda wako alafu mara ukatisha tamaa. Kwa hiyo mtu anaweza kukwambia tu MO DAZEN hatukuelewi, na ukatisha tamaa.
Mm.
Na kingine pia kwenye show unaweza ukaenda unagharamikia, dakika za mwisho utoke zero, watu wasikukubali. Kwa hiyo ni changamoto nyingi sana muziki. Kwa hiyo kikubwa tu mimi nataka watu wavumilie, uvumilivu ndio unatakiwa. Kila kitu ni uvumilivu. Mtu kukukubali mpaka anajua kwa sababu MO DAZEN namkubali, hivyo utumia akili nyingi sana mtu wangu.
Mm. Unapiga show?
Yo, napiga show.
Upige show ngapi na mpaka sasa hivi hapa?
Kwa hiyo nimepiga show Tanga sehemu moja wanapaita Kilimanjaro, pale karibu na Pongwe kitu kama hicho.
Na maeneo gani? Mm. Mm.
Nikapiga show pia sehemu moja wanaita Kitonga, Dar es Salaam kule. Lakini hizo show zote mzee wangu sio za kulipwa. Hicho tu nataka watu wafahamu.
Mm.
Sio kila kitu ulipe, kingine cha kujitolea watu wakujue. Hata sasa hivi mtu anaweza kaniambia MO DAZEN nimekuona kwenye TV, Abood TV, nataka tufanye show. Siwezi kumtajia kima kikubwa, mimi watu wanipokee kwanza, wanifahamu MO DAZEN ni nani. Pesa baadaye inakuja. Alafu ukiangalia kikubwa, mimi sina management, najisimamia mwenyewe kila kitu nachokiona muziki.
Mm.
Mungu amenibless, nimefungua studio yangu kubwa ambayo inaitwa DAZEN Brand Music. Yote yale iko Dar es Salaam.
Iko wapi? Iko Mkata?
Mimi shughuli zangu nafanyia Dar es Salaam, ila nyumbani ndio Tanga.
Mm. Ah, kwa hiyo huwa unadondoka tu pale sometime nini?
Kutoka tu Tanga tu kwenda kuwasalimia kwa sababu baba yangu na mama yangu wote anaishi Kabuku.
Mm.
Bahati mbaya baba yangu mimi ameshafariki mwezi wa pili mwaka huu.
Mm.
Kwa hiyo nimebaki na mama yangu mzazi.
Okay. Ah, home wanapokea vipi ngoma zako? Ukienda Mkata, Handeni, wapi watu wanapokea vipi?
Kwa kweli mzee wangu, watu wanakuambia kwamba nyumbani huwezi kukubali, lakini mimi nakataa. Nyumbani kuna baadhi ya watu wananikubali sana, sababu kwanza wanaangalia kijana wao anajituma, alafu pia wao pia wananipa moyo kwa kile ninachokifanya.
Mm.
Kwa sababu mara ya kwanza watu walikuwa wanasema atafika wapi? Dabule kuli. Unajua mazingira dabule kuli atafika wapi huyu?
Mm.
Lakini dakika za mwisho wanajua jinsi ninavyopambana. Nakuta mtu anakuambia bwana bro, Mungu akusaidie sana, huu muziki kuna mambo mengi nini, ila Mungu atakusaidia. Kwa hiyo watu sasa hivi nashukuru watu wa Tanga wote tayari washamjua MO DAZEN rais wa kuimba ni nani, na wengi watu wa Kabuku washanifahamu MO DAZEN ni nani, kwa sababu kingine pia Kabuku mimi ndo nilikosomea.
Mm.
Kwa hiyo watu wengi sana tayari washanifahamu kwamba na muziki nimeanza toka niko Kabuku sekondari.
Ah, ulikuwa unapiga.
Yeah,
Maisha yalikuwaje muziki, shule nini?
kwenye graduation
Ulikuwa unachana, mchana tuone.
yo. Mwanzo tulianza kama utani we, alinipenda na mimi nikampenda. Anyway.
Eh.
Yeah. Mwanzo tulianza kama utani we, alinipenda na mimi nikampenda. Leo nimempenda kanichukulia. Pesa sabuni ya roho, natamani katero. Nasema dori dori we. Dori Samuela, nasema dori dori we. Dori Samuela, nasema dori dori we. Dori Samuela. We dada Bugatti naomba shikilia dera. We kaka Bugatti naomba shikilia chura. We mama Amina. Mama Amina eh.
Bana, iko hivyo mzee wangu. 1 2 1 2 MO DAZEN West wa Kunyumba, leo niko mjengoni Abood TV.
Mm.
Kikubwa ni kunisupport tu, lakini vitu viko vingi sana, vingi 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 zaidi ya hivi nilivyokuwa navyo.
Sasa hivi unahitaji support gani?
Support nahitaji sasa hivi ndugu yangu
Mm. Mm. Mtu akikaa hivi anamtazama MO DAZEN, anamtazama kupitia Abood TV, anapiga story na Ima, wako kwenye time kama hii hapa. Nini ambacho kwamba wewe unahitaji kwamba upate support ya kutosha, kwamba watu wakiangalia uko vizuri kwamba wewe fresh, tuvunje na wewe tupige story na wewe alafu fresh pia.
bro, mimi kikubwa nilichoacha time yangu nikafika mpaka hapa ni support ambayo naitaka ni mtu kunishika mkono, kunipa connection, because kwamba sasa hivi ni vigumu sana mtu akwambia bana nakusimamia kila kitu, kwa sababu tayari mimi mwenyewe nimetoka huko, nimefika hatua hii, nimejisimamia mwenyewe.
Mm.
Hakuna mtu akuweza aliyenisimamia na hakuna mtu aliyenishare kwenye muziki wangu kwa kusema kwamba MO DAZEN nimemsaidia kitu fulani. Ila ninachowashukuru pia media wamenisupport, kwa sababu media wamenisupport kwa hatua kubwa sana, kwa sababu mimi nikienda sehemu lazima kuambia bwana brother, mimi sina manager, sina chochote. Kikubwa muziki wangu ndio huu hapa, utauchambua kizuri kichukue, kibaya kanaambia MO DAZEN mkafanya hivi, na hicho ndio ambacho ninachoamini kwamba media wanaelimisha baadhi ya presenter, mtu anakuelekeza bwana MO DAZEN muziki uko hivi, nenda hivi. Kwa hiyo kikubwa support ambayo ninaitaka mimi ni mtu kunitafutia connection. Connection inamaanisha kukutanishana na wasanii wakubwa ambao anaweza akaja akanifikisha pale ninapotaka mimi, au labda tu kunitafutia connection na kusema huyu MO DAZEN ana kitu, ngoja tumchukue tumweke sehemu fulani, anaweza akasaidia.
Mm.
Unajua watu wengi sana kuna kitu ambacho hakijui. Naweza kusema hakijui ni kwamba mara nyingi sana najua kabisa huyu nikimsaidia atataka hela. Hapana, kumsaidia mtu sio mpaka umpe hela, hata mawazo pia umemsaidia mtu.
Mm.
Umeona brother Ima? So mimi mawazo pia nayapokea mtu yaani hata kwa mawazo tu bana MO DAZEN, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, utafika pale unapotaka.
Mm.
Na ndio maana naishukuru sana media, especially za Abood TV, Abood FM na zinginezo.
Mm. Mm.
Na and respect sana, heshima kwao, kwa sababu wao ndio wamenifikisha nifike hapa na wao ndio wamefanya mimi Tanzania, baadhi ya Tanzania wanifahamu MO DAZEN ni media, na hao sio kama nawalipa kusema labda ni kipaji nilichokuwa nacho na nawaeleza ukweli. Hiyo ni support kubwa ambayo napata kwa watu ambao wananitazama pia wangeweza kuweka mchango wao, mchango wa kusema so hela, no, sitaki uchangie hela, ila tu mawazo yako ya kuniambia MO DAZEN na connection na mtu fulani, MO DAZEN na sehemu fulani, njoo ufanye show Mo DAZEN, hivyo tu nitakuwa nashukuru sana.
Mm. Okay. Tuko na MO DAZEN tunaizungumzia hapa sanaa ya muziki wa kizazi kipya, vijana ambao wameamua kujiajiri wenyewe, vijana ambao wamepata fursa pia ya kupata mazungumzo haya, lakini wewe mzazi mlezi, bado unahitaji kumpa sapoti ya kutosha kijana wako, na tuko na MO DAZEN hapa anapiga story kutokea Dar es Salaam, yuko Abood TV tukizungumza naye. Unaweza uka subscribe kama nilikuwa nimekuambia, baadaye mazungumzo yetu haya ukayapata tu kwa kina zaidi. Ziko changamoto, ni sehemu ya maisha, lakini mafanikio pia yuko nayo. Kuna wale ambao wanahitaji kushirikiana na wewe, wanakutazama ni wasanii wenzako ama ni wasanii wengine ambao wana kipaji kama wewe, lakini hawaelewi wafanye nini.
Ndio.
Una studio, umezungumzia una studio wewe, hawana uwezo wa kurekodi, hawana fedha, hawana nini, utawakazia?
Ni kweli, yani kweli kabisa. Ndio. Hapana, siwezi kumkazia kwa sababu unaposaidiwa na hela kujaribu kusaidia.
Mm.
Mimi nasaidiwa, lazima nami nisaidie, lakini pia yule mtu ambaye unamsaidia pia awe na respect, heshima. Mimi mpaka nafika naonana na wewe Ima, ni heshima ambayo nimekuonyesha mimi sitaki kumvunjia mtu heshima, kuharibu brand yangu na sitaki kumharibia mtu brand yake. So unakuta mtu mwingine unaweza kumsaidia na kuonyesha heshima, because kwamba anaweza akaiona ile ngoma umepambania kwa hali kwa gharama zako zote, baadaye akaja akakuvunjia heshima au kitu ambacho ni baadhi kama tabia zako ishi naye karibu. Kwa hiyo wanaweza kukandia na sehemu za watu ambazo unajua kabisa hao ndio maadui zangu, au labda ni mtu ambaye hakupenda kwa naamua kwenda kumsimulia. Kwa hiyo mtu kumsaidia mtu, mimi niko tayari kumsaidia mtu, lakini namsaidia vipi?
Mm.
Mimi nina studio yangu na nilipata studio kwa kupitia muziki huu, na ndio maana mwanzo nilizungumza kwamba hakuna mtu aliyonisaidia kwenye muziki kushare, labda MO DAZEN, sasa umefika hatua tunakufungulia. Bro, mimi mpaka nafika hapa nimepambana mwenyewe.
Studio nimefungua kwa ajili ya kusaidia wasanii wachanga, kwa sababu mimi mwenyewe changamoto nilizopita mara nyingi sana, mtu unaweza ukaenda kwa recorder. Mimi na ngoma nyingi nimepoteza kwa maproducer, na hicho ndio kilichonifanya nifungue studio. Tu ushafanya ngoma, unaenda kule nakwambia bana, ngoma kompyuta imeliki. Inaliki vipi sasa wakati mzee nimetengeneza imeliki, mimi nimeformat, nimepiga window, kwa hiyo sikutoa nje. Kwa hiyo unakuwa ni changamoto kubwa ambayo unaweza ukaenda
Na umemlipa hapo?
unaweza kuwa umeshamlipa na licha tu ya kumlipa wewe unaacha usingizi wako. Kwa sababu mimi mara nyingi sana narekodi muziki usiku, usiku unakuwa umetulia sana. Nafanya mambo yangu mchana, mambo mengine ya biashara nyingine, usiku ukifika nimepata idea naenda. Bana mimi tunafanya hivi. So unakuja ule muda ambao unautumia ulale asubuhi, unaamka labda saa 4 asubuhi au labda saa 3, unatakiwa uende kazi nyingine kwa sababu muziki wako unabidi uwe na kazi nyingine pia ya kuingizia mtaji. Kwa hiyo unakuta unafanya vile, yule ambaye unachofanya anakuchukulia kama vile huyu sina mweza MO DAZEN, acha tufanye hivi.
Anakuchukulia poa.
Anakuchukulia poa. Kwa hiyo pia nimefungua studio kwa lengo hilo hapo. Kwa nini nanyanyasika? Kwa nini nanyanyasika? Hebu shilingi mbili tatu ninazozipata kwenye show au kwenye nani vangu hivi, kwa hiyo tufungue studio afu mimi niwe na home. Kwa hiyo bro, mimi kumsaidia mtu kikubwa tu heshima.
Yeah.
Heshima ndio inamfikisha mtu.
Na wewe mwenyewe ni producer pia au una producer wako?
Hapana, mimi siwezi kuwa producer, mimi kazi yangu ni kuimba.
Kazi yako ni kuimba.
Na ni mtu ambaye nimefungua studio kwa ajili ya kufanya kazi zangu. Producer naye anaitwa CZBT. Huyo ni producer ambaye amefanya ile ngoma ya Nampenda Yeye. Sidhani kama haiko hapa, lakini ni ngoma ambayo ni ndio ngoma yangu ya kwanza kutoka Daz Records. Ngoma yangu hiyo hapo, ngoma yangu ya kwanza kutoka Daz Records ambayo imefanyikia DAZEN Brand Music, na huyu ndo CZBT ndio ameifanya hiyo ngoma, ndio producer, na sasa hivi ninapozungumza naye nimemwacha yeye. Yeye ndio kila kitu. Ananisikiliza mimi kama kaka yake, kama ndugu yake, kama bosi wake. Japo sina uwezo wa kumlipa, ila tunalipana kutokana na hivyo tunalipana kienyeji yenyeji, sio malipa kusema labda ni mshahara. Kumlipa mtu wewe. Umeona bwana? Kumlipa mtu ni kazi, alafu ukiangalia muziki wetu bado wengine haujaanza kutulipa vile unavyotakiwa.
Ni kazi. Okay.
Unaona?
Okay, umesema wale ambao wanahitaji kurekodi sasa, utaratibu gani ambao wanaweza kufanya kwako? Kama ulivyozungumza, wana changamoto, wengine kipato kidogo, wengine tunawapokea bro, mimi sielewi. Wewe una utaratibu gani ambao wanautazama ili waweze kujua? Na umeahidi kwamba unafahamu changamoto ambazo wao wanapitia.
Changamoto ni nyingi sana kwenye muziki, ni nyingi sana. Bro, changamoto ni nyingi. Mtu mwingine anaweza akajiona presenter, anaingia kwenye DM yako kama uelewi. Yaani muziki yani una mambo mengi mzee, ni siri, acha tunyamaze. Mtu anaweza akaja tu follow bana, mimi ni fulani bana, mimi ni Iman, ni nafanya kazi wa abood TV, sio na nini na nini. So mzee wangu, watu wanaumizwa, wasanii wachanga wanaumizwa kishenzi. Hizo ninazozungumza mimi nimeshapitia. Ila simtaji ni nani. Kwa changamoto ni kwa sababu huyu MO DAZEN ni msanii mchanga, acha nifanye hivi najua haraka. Na kweli wewe una nia ufike pale unapotaka. Lakini mtu anakuja, huyu mbona anapambana sana.
Anazingua.
Umeona? Sasa hizo ambazo hizo ni zipo tu hizo, tuziache kama zilipo, lakini zipo. Kwa hiyo kwa mtu kumsaidia mimi siwezi kusema labda nimsaidie, labda kusema labda nimshike mkono tuwe pamoja. Management mtu nilisema ni kazi pia. Kumsimamia mtu ni kazi. Unataka umlishe, apate malazi, akiumwa, si nini na nini. Kikubwa ni kwamba kama naamua kumsaidia mtu mimi labda nimsaidie kuja kurekodi na baadhi za connection ambazo ninazo nazijua mimi.
Okay.
Hicho ndo naweza kumsaidia.
Lakini utamzimia kompyuta au utaiformat nini?
Hapana. Sasa hapana, siwezi kufanya hivyo.
Huwezi kuformat kompyuta nini?
Siwezi kufanya hivyo. Mimi nimeshafanyiwa, kwa nini nimfanyie na mwenzangu? Na hicho ndio kilichonifanya mimi nifungue studio.
Yeah.
Kwa hiyo naweza kusema msaada wangu kwa mtu ambaye anaweza kuja kurekodi kwangu achangie percent kidogo sana, because kwamba kidogo sana kwa ajili ya umeme na kumlipa yule kijana, na ndicho ambacho kiwana yani, na heshima pia iwepo.
Kidogo tu tulipe umeme nini, safi tu ile kishikaji yani nini, yaani kama ni jiwe apige hata 50 hivi, unaona, kama jiwe mbili tupige tu hata 70 ya ngapi ile kishikaji bwana, njoo nini fresh.
Umeona sasa huo. Sikia. Umesikia Ima? Kwa wakati tuliokuwa nao huu, kwa wakati hata mimi nimepitia studio tofauti tofauti. Juzi nakumbuka nilikuwa na Mesen Selekta. Nilikutana naye. Mesen alikuwa hajui kama mimi nina studio. Ila nikamwambia bro, mimi nataka nifanye kazi na wewe mwanangu, naomba tu.
Kakuchukulia poa nini?
Akaniambia dogo, shilingi kadhaa. Nikamwambia fresh mwanangu, shilingi kadhaa hamna noma.
Hamna noma mwanangu, shilingi kadhaa. Hela ndefu, hiyo ndefu.
Mm.
Sasa mtu kipindi hicho unamtajia hiyo hela, huku kipato cha chia watu wasanii wengine ambao wanabangaiza bangaiza.
Mm. Kwa hiyo Mo, unamaanisha kwamba wako wasanii wana uwezo wa uimbaji, wana uwezo wa kufanya muziki, lakini changamoto ya kiuchumi bado ni tatizo kubwa kwenye jamii.
Yeah.
Unafikiri tufanye nini?
Ngoja kwanza nikujibu swali lako.
Mm. Mm.
Wasanii wachanga naweza kusema undergrounds ni wasanii ambao wanaweza, lakini changamoto ndio hiyo ambao unasema kwamba pesa hamna ya kusema labda mimi, yaani pesa naweza kuwa nayo, lakini kiasi unachomtajia mtu anaweza kuweza kumwambia mtu bana, mimi nafanya ngoma shilingi laki kadhaa, wakati unajua kabisa mtu mwenyewe yani hajui hata A wala B. Unakuta sasa ile pale inatakiwa kwanza sisi ni wasanii, kwa maproducer, angalia na mtu kitu alichokuwa nacho. Mtu ana kipaji kikubwa tu, pesa inakuja tu ile.
Mm. Mm.
Bana, mimi nina shilingi kadhaa bana, naomba nifanyie shilingi kadhaa bana, mimi sifanyi bila shilingi kadhaa. Sasa hiyo ni kumkatisha mtu tamaa. Si unaona leo brother Ima, ni kumkatisha mtu tamaa. Mtu ana kitu kile kwenye ubongo wake, unatakiwa umchukue umweke, bana, njoo, sawa, sikiliza, mimi nilikwambia shilingi kadhaa, lakini kutokana na kuona una kitu nitakufanyia shilingi kadhaa, changia tu umeme, lipa producer ili ufike mbali. Alafu mimi sio kama nitakumanagement nitakufanya kile, hapana. Mimi nitakuonyesha baadhi za connection ambazo ndio hicho ambacho nilikuwa nakiomba mimi. Mimi ninachokiomba ni connection tu ya watu ambao wale wako juu zaidi. Unisaidie. Mimi sijui kitu, lakini wewe unajua kitu. Unaweza ukanisaidia nikafika pale ninapopataka, kwa sababu kitu kimoja ambacho mimi MO DAZEN dharau sina. Bana Mo bana, usivae hivi, vaa hivi bana. Mimi nitavaa. Usiimbe hivi, imba hivi. Of course nakumbuka kuna dada mmoja alishawahi kuniambia, bro, wewe swaga zako sio za kuimba singeli wewe.
Mm.
Nikamwambia niimbeje dada yangu? Imba bongo flava mwanangu, utatoboa. Na mimi nikamwambia ah, fresh mwanangu, bongo flava mimi natoboa, hamna noma. Lakini si unajua soko letu lilivyo hili. Si unajua bongo flava unaweza kaenda jukwaani ukaimba hata hakuelewi. Afu watu nani wengine akina Sholo nani huko, akina MC Kinate huko akapanda akalihamsha, afu kuonekana wewe hujui kitu. Kwa tunafanyaje? Hamna. Wewe imba bongo flava, labda fresh bongo flava nitaimba, singeli nitaimba. Huo ni ushauri mtu kanipa.
Mm.
Kwa hiyo kwa wale watu ambao wasanii wachanga, mimi ninachokizungumzia Brother Ima
Mm.
ni kumsaidia yule mtu tu, kumkamata bana, una shilingi ngapi bana bro, mimi na shilingi kadhaa. Sawa, panda gari, uko sehemu gani, sehemu fulani, njoo. Kikubwa tu kile awe na kitu kizuri. Kitu kizuri namaanisha kwamba ajue kuimba, ajue awe na ubunifu mzuri.
Sawa, tufanye nini labda tuweze kuwasaidia wasanii? Wafanye nini? Nini kifanyike unafikiri kuweza kusaidia? Uwezo upo, wana nafasi ya kufanya vizuri, lakini umezungumzia changamoto kwa sababu na wewe umetoka huko na umeziona.
Yeah.
Kwa hiyo tunazungumza na mtu ambaye amejifunza, amezipitia changamoto.
Mimi tungefanya labda serikali pia ingewaona, ingepita mtaa. Kuna baadhi ya hizi show zinazofanyika, kuna baadhi ya media zinazunguka zunguka sana kwa ajili ya hizi show. So wale ambao wanazunguka wangeweza tu bila tu kuwazunguka, mara zingine nao pia unaweza ile habari ya kumchuja mtu. Mtu anajua kitu lakini unamkasisha, bana, sisi tunachuja, unaangalia yule anayeweza sana. Lakini pia yule yule ambaye unamwambia na kuchuja ana kitu. Kwa hiyo mimi ningeshauri labda vipaji mtaani vipo vingi sana, lakini ni kuto kufanya tu, mimi naona wangefanya tu jambo moja ambalo kwa kukutanisha kila, yani ifikie mtaa kwa mtaa, maana wenye vipaji tunawatafuta wale ambao yani wanaojiweza, ambao hawajiwezi pia, yani itokee tu mtu tu specialist iwe hivyo, yani labda tu MO DAZEN bana, leo mwanangu natafuta wasanii ambao wanaweza. Najua kabisa watakuja wengi, utashindwa kuamini.
Kwa nini usifanye mwenyewe MO DAZEN? Na una studio, ume experience hivyo vitu na umepita huko. Kwa nini usifanye mwenyewe?
Yeah, ni kweli unajua mwanzo nilikwambia kwamba kummanagement ndio kumchukua mtu kumweka kwako, kila mtu ana tabia yake. Of course kwamba mtu anaweza akachukua watu 20, 30, 40. Haya sasa umeshachukua vijana wa watu umewapeleka kule Dar es Salaam. Umewapeleka DAZEN Brand Music pale. Wanatakiwa wale wapate.
So unafanya mchakato kama hivi huko Morogoro, Abood TV nashika maeneo tofauti, Ukaandaa hata kitu fulani kwamba niko Morogoro, nifanye mchakato wa kukutana na hawa jamaa tubadilishane mawazo, vitu kama hivyo, ili hata kama nikipata watu na hata pia kuingia kwenye Mo Music pia kama brand yako, yes, ya kitu kama hicho.
That's an music.
Hauna mawazo kama hayo? Tumeona wako baadhi ya brand nyingine zipo sasa hivi zimewaibua wasanii wengine, zimewachukua nini, nikawa pia ni sehemu moja hapo. Ukienda Tanga kule
Ni kweli nilijaribu kuzunguka na mpaka sasa hivi simu zinaingia kama mvua. Unajua mtu ukiamua akiona msaada, kuna msaada anaweza kukipata kwa MO DAZEN. Na mimi nishawahi kumsaidia mtu ametoka Manyara, kasikiliza tu redio yetu hii, redio ya Abood. Really, naongea ukweli. Nilikuja kufanyaga interview moja miezi iliyopita. Kachukua namba, bwana bro, mimi nina shida. Na shida gani bwana? Namba nimechukua kwa tajiri, nimechukua. Ah, okay. Unasemaje? Na mimi naomba kufanya kazi na wewe. Tayari umeshakuja media kubwa kama hivi na umeamua kutangaza kwamba nasaidia mtu. Unafanyeje? Unaweza kusema mimi nisaidie mtu. So unaonekana snitch, snack, mnafiki. Sawa dogo, sawa. Na kuja huku na mpaka da brother, mimi nina uchungu wa kufanya kazi. Atoka Manyara dogo. Kaja mpaka hivi ninavyozungumza, alitaka nije naye huko. Nikamwambia hapana, bado wewe unatakiwa kwanza ule kwanza uone mchakato, si rahisi rahisishe hivyo tu.
Tulia.
Kafanya ngoma ya kwanza, kafanya ngoma ya pili. Na huyo huyo hajawahi kuiona studio hata mara moja. Lakini mimi nimemchukua nikamleta pale, katoka Manyara Babati huko. Kaja pale kafanya ngoma karibu 4 3. Sasa hivi dogo yuko fresh na alikuwa hajui chochote. Acha hiyo, kuna mwingine alitoka Morogoro, sehemu moja anapaita Tuliani na ndani huko. Nakumbuka ile interview ilikuwa kubwa. Nikaja nikamsaidia. Kafanya kazi fresh nini, nikamwambia Sadogo, unasemaje? Nikasalimia nyumbani narudi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi najiweka, hata yule nimtengeneza akienda sasa hivi huko Morogoro Tuliani huko na ndani. Na sijamwambia kama anakuja interview. Tayari ananiambia brother, mimi yani nashukuru sana, mimi narudi nini na nini. Yoyote ni kitu kumsaidia mtu. Umeona? Kwa hiyo naweza nikasema kwamba niko tayari kuwasaidia, lakini utasaidia wangapi? Lakini pia kuna watu ambao unaweza kusaidia lakini Mungu akakulipa zaidi. Si unaelewa? Kuna vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo wale unachukua wale ambao unaweza ndio maana nikasema labda waongeza kuchangia percent, tutengeneze kitu, mazingira ambayo ya kuweza kuwaweka wale kama vile sehemu, na unapojua mkusanyiko watu unaweza kuonekana wauni na muziki unaonekana kama mkikutana wengi sana unaonekana kama ni wauni. Kwa sababu hiyo nayo ni changamoto fresh.
Yaani fresh tu yale.
Yani kwa watu wanaona wanaweza kaja wazee pale, nyie vipi, mbona mnakusanyika kusanyika, mna issue gani mnafanya, mnaonekana nyie wahalifu wauni, unaona mzee wangu.
Waune.
Kwa hiyo pia ni changamoto mzee.
Sawa. Moto unasubiri mapromota ndio wa kuandalia show, ama we mwenyewe hauna mawazo au unafanya mwenyewe kuandaa show zako? Tunakwenda msimu wa kuaga mwaka 2022, tunakwenda 2023, kuna mwishoni mwa msimu, ama unasubiri mapromota hii maaje nini kuachie mkwanja ni fresh?
Ndio. Ima mwanangu, Abe Kidunda mwanangu, Babu Side mwanangu, wanangu wote. Kwa hiyo huu ni mkoa tayari nishatafuta fan base ambao wanaweza kunisaidia kama brother Ima bana MO DAZEN
Hauna mawazo ya kufanya mwenyewe show zako pia?
ninao, lakini sasa
Mathalani home labda ukavunja ukasema bwana, mimi hapana, mi Christmas hii mi nitakuwa ndeni CCM pale, mi naenda kuvunja na wana na organize nini nafanya kitu fulani, ama mi nitakuwa zangu Iringa, nitakuwa Mbeya sehemu fulani nini, unasubiri promoter?
Ima brother Ima, niko kunipa heshima yako brother Ima, heshima yako. Kwanza kitu ambacho nilikuwa nakizungumza mara ya kwanza ni connection. Connection inaleta watu, yaani unakutana na marafiki wengi sana. Kuna mwingine ana mchongo Morogoro bana Modas, kama kuna dogo mmoja anafanya vizuri anaitwa MC Hamza.
Yeah.
Dogo yule aliwahi kunicheki kwenye, anambia brother, mimi niko sehemu fulani nataka tuje tufanye jambo. Nikamwambia fresh, naipenda kufanyia connection huko tutafanya. MC Hamza na ndo msanii ambaye anasumbua singeli huko Morogoro. Kwa hiyo ni connection ambayo tayari nimeshaitafuta. Sasa kuna vitu vingine ambavyo kwenda kuandaa maandalizi ya kusema labda nataka niende sehemu fulani, sijui niwe na bajeti ya shilingi ngapi. Unaweza ukafika sehemu, kwa mfano nilienda Lushoto kwenda kufanya jambo langu, mimi nilichukua wasanii wa DAZEN Brand Music tukafanya jambo, lakini ilinishindwa kutokana na Budget ikawa haiendani na vile. Na ndio maana nasema mapromota ni muhimu sana katika muziki huu, lakini wale mapromota walionyooka hivi.
Wako longolongo.
So wakupinda pinda, mwingine anaweza kuambia bana njoo sehemu fulani, alafu ukifika simu anazima. Unaona? Kwa hiyo nilijaribu kwenda Lushoto kule, nilijaribu kufuata fanya, akaniambia basi fresh mazingira nini na nini. Sasa mwanangu, mimi nataka kufanya kazi na wewe na watu watakujua na utauza kila kitu, alafu nataka hela ndefu kama hiyo. Inakuwaje? Na mazingira bado hujajua. Kwa hiyo inaweza kuwa inaweza hata mimi nina uwezo labda kusema labda naenda Morogoro, naenda samaki samaki pale, nikaonana na manager pale. Lakini dakika za mwisho unashindwa kutokana na wanavyokuwa na vigezo vyao vile. Mimi yani kufanya jambo langu naweza of course, lakini mimi naona ushirikiano pia na watu wa karibu pia inaweza kusaidia. Kwa mfano kama brother Ime bana, MO DAZEN usiende leo, tuna jambo kesho Ijumaa, tulikuwa tufanye hivi na hivi na hivi, mimi naweza nikafanya.
Okay. Hakuna shaka tunapiga story hapa na mshikaji tuko naye hapa Mo kutoka Dar es Salaam. Maskani yake ipo, lakini pia akitoa msaada ama support yake kwa wewe msanii mchanga, changia tu kidogo kwenye studio ambayo ipo, lakini wako pia wale baadhi ya wadau muhimu. Wakati mwingine wanafuatwa na vijana ama unamuona kijana wako ana uwezo, Mo ametoa hiyo nafasi kwamba hahitaji umlipe kiasi kikubwa tu, changia tu sehemu ya kwa ajili ya kuendeleza ile studio endelee kuwepo. Kwa hiyo hii ni fursa nzuri ambayo yeye ameitoa hapa kwenye mazungumzo yetu haya ambayo tunayazungumza hapa. Umezungumzia kufanya muziki pia. Tupe freestyle kidogo ambayo uko nayo. Eza ushatoa hiyo track ama unataka kuitoa ama unaweza ukakaa ile idea ambayo uko nayo saizi hapa. Kuna idea kibao, lakini tumeona pia ngoma pia yote tu, mimi nimekupa hiyo chance.
Iliyotoka au sawa. Ningeimba labda kinyumbani kidogo, kwa sababu ndo muziki ambao ndo ulionitoa huko, kama ngoma ya Chindedi au Mjini Mipango. Yo. Oma menane Dar es Salaam inijalusa mnyenye kungara kula watanga kabuku kugwirana na mastara rungu Dar es Salaam jero na nijalusa mnyenye. Bana iko hivyo. Afu kuna ngoma nyingine ya Chindedi. Hii inaitwa Chindedi Chaluma, Chindedi Chaluma, moyo moyo moyo. Hii moyo kuna mtu mwanangu mmoja anaitwa Nurudizo ndo anakuwa anaidakia. Alafu verse yangu inaitwa
Ndio hapo Chidede.
Chindedi hapo ambao nimeifanya na Nurudizo, hiyo inaitwa Chindedi na Mjini Mipango. Alafu kuna hii nyingine inaitwa Utajiri huu mwenzako shaukataa, utajiri bwana wa kutoana kafara, utajiri huu mwenzako shaukataa, utajiri bwana wa kutoana kafara,
Safi.
utajiri huu mwenzako. Oh my God.
Yeah.
Nyimbo ziko nyingi mzee wangu, yaani ziko nyingi mpaka zingine zinakuwa zina
Ziko nyingi sana, madini kibao, yani inakuwa anakuja madini, anakuja nini kibao ya kuvunja,
madini yako mengi, yani madini yako mengi kiasi kwamba watu wanaweza kawa, yaani kikubwa mimi ninachoomba waende kwenye YouTube channel wakaone vitu, lakini madini yako mengi, nikisema niimbe hapa kila mtu atashangaa.
wakaangalia atavunja. Au na wimbo wa Mheshimiwa Rais nini? Au wasubia nini? Au hujatoa,
Mheshimiwa Rais process ya kufanya Mama Samia.
hujamfikiria. Soma mambo anayofanya makubwa. Juzi katoa nini mzigo mkubwa nini, ujenzi wa madarasa mengine karibu 800 nini, sijui kumpa moyo nini, safi, afu kumunga mkono hichi kitu ndio.
Unajua Brazaima, kuna kitu kimoja ambacho nataka nikwambie. Mama yetu anajitahidi sana, na mimi nilikuwa na lengo kwamba la kufanya jambo moja, lakini hilo jambo kwa ajili ya kumsifu Mama Samia, tuchukue DAZEN Brand Music wote, kila mtu awe na kipengele chake cha kumsifia Mama Samia kwa kitu anachokifanya, umeona.
Kumpongeza.
Lakini tuko kwenye maandalizi, ila muda wote tunaweza tukaibutua ikatoka, kwa sababu msifie yule mtu anayefanya vizuri na umsifie kwa moyo mmoja. Kuna watu wengine wanaweza kasifu ili mradi kinatoka mdomoni, moyoni hakipo.
Unaona kitu gani mheshimiwa amekifanya kwenye wasanii kwa hivi sasa, ukikaa kusema I say, ili wenzako wanaokutazama wajue kwamba mheshimiwa, au mazingira gani unayaona sasa hivi tofauti sana na labda na nyakati nyingine, kwamba sasa hivi kidogo tu labda changamoto zimepungua ama kuna hiki unaweza ukaviona mazingira pia, inawezekana kwamba kuna mazingira yalikuwa ni magumu.
Kwanza ni kweli, kwanza Mama Samia Mungu amweke, kwa sababu wasanii sasa hivi kama wale wenzetu ambao wametangulia wamelipa mirabaha, unajua sio jambo dogo kulipa mirabaha, yani wewe kitu unakifanya miaka mingi afu baadaye unalipwa.
Mm.
Hivyo vitu ambavyo ni vitu ambavyo vilikuwa vimepotea, lakini Mama Samia akaja akavirudisha. Hicho kitu peke yake ni kitu kikubwa sana. Kwa unajua kabisa leo mimi MO DAZEN nafanya hiki kitu, lakini ipo siku nitakipata ninachokifanya. Kwa hiyo kwanza ni jambo moja zuri sana. Umeona, na ile pale ni kwa ajili ya wasanii wa hawakati tamaa, kwa sababu unavyopambania, kwa mfano kama mimi yani niko kwenye safari afu sijui safari yangu mwisho wapi.
Mm.
Sio, unanielewa?
Mm. Mm.
Nimezungumza mfano mdogo. Nimezungumza huo mfano kwa sababu ya nini unajua? Naimba lakini bado mafanikio ninayoyataka yani mafanikio yale ninayoyataka bado sijayafikia.
Mm.
Kwa hiyo najua ipo siku nitafanya kitu mama ataniona. Na huyu kijana hebu umeona? Yaani ndio maana twende naye huyo kwenye shughuli za CCM nini.
Twende naye. Bana, asante sana Mo. Tumalize mazungumzo yetu, najua na mambo mengi sana ambayo tuko nao, lakini moja kati ya kitu ambacho ni muhimu sana, mashabiki na wapenzi wa Mo Music na MO DAZEN, nini kinachofuata hivi sasa?
Kinachofuata ndugu yangu, kwa kama nyimbo tumetoa nyingi sana, zingine mpaka siku, yani unaweza ukazimba afu ukazikatakata, watu wakasema MO DAZEN mbona haiko serious. Kikubwa ni kunifuatilia kile kitu ambacho nataka kukifanya, kwa sababu hapa sasa hivi tayari nimeshatangaza ofa ya wasanii wachanga waje wafanye. Kwa hiyo sasa hivi ninachotaka kufuata ni wale watu ambao wanajua wanaweza. Wapost. Kwa mfano kama ngoma hii nampenda yeye, kuna dogo mmoja anaitwa Ava, yule ile nyimbo nimempa nafasi ameimba sana kwa ajili ya kumpush. Umeona? Kwa hiyo ninachotaka sasa hivi kukifanya ni kufanya show na kuwachukua wale wasanii wa DAZEN Brand Music wafike pale ninapopataka mimi, angalau na mimi nionekane bana MO DAZEN amewatoa wasanii wachanga. Japo wengine hawana fadhila, ila inabidi tuishi nao hivyo hivyo. Yeah.
Project za kwako nimekuuliza hivyo ili mtazamaji, Mo Music tayari ina ofa ambayo imetoka.
Ndio.
Wewe mwenyewe kama wewe, kazi zako, labda kama una mpango wa kutoa album, una mpango wa kufanya uzinduzi rasmi, nini kinafuata sasa na tuwaone?
Oh yeah, ni kweli. Mimi sasa hivi nina ngoma nyingi sana, ni zaidi ya albamu hata mbili tatu. Na ndio maana hapa ulivyoniambia nikupe freestyle, nakwambia ngoma ziko nyingi, zingine hata sijui nianzie wapi niishie wapi. Kwa sababu ni zaidi ya album. Kwa hiyo hapa kikubwa watu wanahisi sana EP ndio inaenda sana. Kwa hiyo lengo langu mimi ni kwanza watu wanijue. Bro, huwezi ukatoa kitu ambacho watu hawakujui. Yaani sasa wanajenga gorofa afu chini hujaweka zege, umesimamisha tu. Kwa hiyo nataka kwanza watu wanijue, wafahamu kwanza MO DAZEN ni nani. Hebu ngoja tukamwangalie YouTube anafanya nini. Na kweli watu wamefuatilia na wanajua kwamba MO DAZEN ni mtu fulani hivi kwa hivi na hivi. Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi baada ya watu kunifahamu ni kutoa EP. EP inaitwaje? Wanifahamu kwanza mimi. Wanifahamu mimi na wafahamu DAZEN Brand Music iko wapi na wanafanya shughuli gani. Ukishafahamika ile mzee wangu, ukitoa ngoma moja tu.
Una mpango wa kushirikiana na wasanii wengine wakubwa zaidi yako? Wengine labda?
Ninao. Kwa mfano kuna ngoma
Umefanya Kingwendu, lakini wengine zaidi.
moja nimefanya na Enockbella Bibes wa Yamoto Band.
Okay.
Anasema la kutua, nenda kaongee naye, maana kwangu anazingua, nina jambo naye mjini. Huko ndo anadandia Enoch, anaenda. Hiyo ni ngoma ambayo kubwa sana nimefanya Enockbella Bibes. Sidhani kama ni msanii mkubwa ambaye amesimamiwa na Mkubwa Fella. Ni msanii ambaye yani ana tayari ameshajitengenezea fan base yake. Ni msanii ambaye ametoka kwenye uongozi mzuri. Ni msanii ambaye amefundisha heshima. Hiyo kwanza ni heshima kwake kwa mzee wetu Said Fella, mheshimiwa Mkubwa Fella, kwa kuiandaa ile Yamoto Band. Leo hii sisi tunajivunia tunafanya na wasanii wakubwa kutoka katika lebo yake ya Yamoto Band. Hiyo kwanza nataka niibutue hiyo kwanza itoke video, alafu kingine kitakachofuata nifanye na msanii mwingine mkubwa, lakini siwezi kumtaja ni nani, bado niko kwenye challenge hiyo, lakini kazi zitakuja nyingi na nyingi na nyingi na nyingi mzee wangu.
Okay. Bana,
Kikubwa ni support ya Watanzania, ni support wana Abood TV, ni support wana aboodmedia, ni support ya dunia nzima, wanijue kwamba MO DAZEN rais wa Kuyumba ni msanii ambaye nimetoka maisha ambayo ya chini, na nashukuru Mungu leo hii niko level hizi, ni jambo la kumshukuru Mungu, ni jambo yani sasa sijui nisemeje, kwa sababu unaweza ukashukuru mara zingine ukaonekana wewe mbona anakufuru.
Asante sana. Mo DAZEN, unapatikana vipi Dar es Salaam huko maeneo yapi, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii ili tuhitimishe mazungumzo yetu.
Hiyo. Mimi Dar es Salaam, kama unatoka Morogoro hapo kidandia Abudi. Maana nikisema Abudi watu hamna asaifahamu. Kidandia basi letu la Abudi, ukidondoka pale kwa mzee wetu stendi ya Magufuli pale. Kama unaelekea, kama unataka kunifikia mimi, ukifika Magufuli pale stendi, utapanda kwa wale watu ambao wakurahisisha, unaweza ukapanda gari za kwenda Gongo la Mboto, daladala za Gongo la Mboto. Ile daladala Gongo la Mboto unashukia sehemu moja inaitwa Banana. Ukishafika Banana, unapanda daladala tena inayokuja Kivule frame 10. Ukishafika Kivule frame 10 pale, utanicheki Mo DAZEN. Sasa sijajua kama naweza nikataja namba ya simu.
Fresh tuna kwenye mitandao nini?
Ukishafika frame 10 pale unaweza ukanicheki kwa namba 0789 22 19 30. Ukinicheki hiyo namba utakuwa yaani unafika moja kwa moja DAZEN Brand Music, Daz Records. Na bahati nzuri mimi ndo mwenyewe boss, hakuna mtu akuweza kusema bana hamna kufanya hivi na hivi, na namba ndo ya kwangu hiyo, unanicheki.
Hamna longolongo nini?
Nairudia tena 0789 22 19 30. Kwa wale wenzangu ambao wanatokea Mbagala, najua Abudi ni media kubwa sana. Wanaotokea Mbagala pale, ukidandia gari za Chanika, unamwambia Gonda akushushe sehemu moja wanapaita Kitonga. Wanapanda gari za Chanika, unapitia Chamazi complex kule, Mbande Kisewe, Msongola ndo unashikia Kitonga. Ukishikia Kitonga pale ndo umeshafika nyumbani pale. Ukiambia tu bana nataka niende kwa Mo DAZEN. Ah, Mo DAZEN, mtu maarufu bana. Pastor tu anakula si.
Wanajua.
Yaani vitoto vilivyotoka hata sasa hivi mwambia Mo DAZEN, Mo DAZEN, pastor tu anakuleta.
Wanajua.
Lakini kwa huyu aliyetokea Gongo la Mboto kwenda Banana Kivule, yule nimemwambia ashuke frame 10, ananicall pale akinipigia simu mimi mwenyewe na usafiri wangu nakuja kumchukua bana, twende mgeni wangu, mimi ndo Mo DAZEN, napeleka mpaka hapo.
Mimi ndio niko hapa nini? Mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter.
Mitandao ya kijamii inapatikana na akaunti tatu pale Instagram. Na moja inaitwa Mo DAZEN Official. Mtazamaji, naomba uende ufungue faster Mo DAZEN Official. Ukafollow pale, ukalike, una comment. Akaunti ya kwanza. Ya pili inaitwa Mo DAZEN Fan Page, ambayo hiyo ndio ilinianzia maisha. Nimeifanya kama fan page. Yeye pale unaenda tena una follow, una like, una comment. Ya tatu ambayo ndo jikoni, Daz Records. Yaani hiyo ni Daz Records. Ukienda tu Daz Records na follow na comment, unanipata Mo DAZEN, utakuta mi caption, minini, kila kitu. Kwenye YouTube channel yangu mtazamaji, naomba uende fungua simu yako ya kijanja uliokuwa nayo mkononi, uende ukafungue kwenye YouTube channel yako, uandike Mo DAZEN, unaandika Mo, unaweka nafasi DAZEN. Mbele tafadhali usiweke I, ukiweka I unanikosa. Unaandika Mo, unaweka nafasi DAZEN. Utakuta ngoma ya kwanza tunakutana na Aiza umaskini wangu ambayo nimeimba na Kingwendu. Pili unakutana labda na Mpenda Yeye ambayo ndo piano sasa hivi ndo naenda nao mjini. Tatu utakuta mjini mipango. Wewe utaangalia ngoma unayopenda wewe. Sasa kipindi umefungua, fanya kama vile una subscribe pale. Ila kuna kitu kimoja ambacho nataka kuwapa elimu watu. Ukifungua tafadhali naomba uangalie kama dakika moja. Ukishaangalia dakika moja una like, afu una comment, una subscribe. Cause kwamba ni elimu ambayo nakupa, unaweza ukafungua tu kwa muda sana hapo ukasubscribe, afu kwa dakika kadhaa YouTube wakachukua subscribe yao. Kwa hiyo kwa mtazamaji na mtu mwenye simu yako sasa hivi, nenda kanifungulie pale YouTube channel yangu Mo DAZEN, angalia kama dakika moja, afu ndio subscribe, ulike, comment, utakuwa umenisaidia, utakuwa umenisupport. Kingine pia Watanzania mnaonicheki sasa hivi, mimi ndo Mo DAZEN, rais wa Kunyumba, naiwakilisha Tanga, naiwakilisha Tanzania nzima kabuku. Kwa hiyo kikubwa wanangu ni support yenu mnaitaka nyinyi promo ya labda ya mashow na vitu vinginevyo. Tayari nishafungua studio yangu kubwa inaitwa DAZEN Brand Music, Daz Records. Kwa hiyo wanangu, naomba basi mnifuatilie sana, naomba mkashare, naomba mnipe ushauri, naomba chochote unachojisikia kumwambia Mo DAZEN, niko tayari kupokea. One love sana wanangu, one love sana Abood TV, one love sana mwanangu Abe Kidunda, Babu Sile na wengine pia.
Asante sana. Naam, kwa na Mo DAZEN, mimi nikushukuru sana kwa kuweza kufika hapa Abood TV. Tumepiga sana story na mshikaji ambaye ametoa, mimi nimependa sana ofa ambayo ametoa kwa sababu nimekuwa nikikutana na changamoto kibao za wasanii hasa wachanga wanahitaji support ya kutosha. Lakini pia asante kwake Said Ahmed na Mgongo, Salum Yusuf kwa kuweza kuwa nasi hapa kwenye show hii hapa Ya kipindi hiki cha Zoom. Tunazungumza hapa mambo mengi tu ambayo nilikuwa nikikueleza: siasa, uchumi, biashara, sanaa. Sanaa inategemea pia, iko sanaa ya uimbaji, uchoraji, uchongaji, na sanaa ya kila aina pia, utunzi, kote huko ana ule ushairi wenyewe, na hata kughani kule kwenyewe pia tunakutana nao hapa na kuzungumza. Kwa hiyo hata wewe unao nafasi ya kwenda kushirikiana nasi, hata afya pia hatujaiacha. Kwa hiyo leo tulikuwa na MO DAZEN kutoka Dar es Salaam, na kama nilivyokukumbusha pia, nenda kwenye mitandao yetu ya kijamii nasi Abood Media, Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu ukiandika Abood Media TZ, na Instagram yangu mimi yani Emma Victor Jembe, nenda pale nami utaweza kukutana na vitu kibao, na lakini na yeye MO DAZEN ameweza kutajia pia kwenye mitandao ya kijamii na eneo ambalo anapatikana. Nikutakie wakati mzuri sana.
No, samahani, kuna kitu ambacho sijakiweka sawa. Ebana, kwa mwanangu ambaye unaangalia Smart sasa hivi, tafadhali naomba nikurudishe kwa kuipitia Abood TV. Mimi kama mimi MO DAZEN na Abood TV niko Dar es Salaam, lakini naiangalia live kwa kutumia simu yangu. Unajua nini?
Okay.
Chukua ile simu yako ambayo uko Dar es Salaam na unaiangalia Abood TV, sio mpaka uwe na simu kubwa, uwe na kioo chako. Chukua tu ile simu ile, unaenda sehemu moja hapa imeandikwa Google. So ukienda Google pale unaandika tu Abood Live ile online ile.
Yeah.
Kwa hiyo pale wanaandika Abood nini Afrika ile.
Yes.
Ukienda pale unabofya pale utakuwa unaona live, yani kile kilichotokea Morogoro unakiona pale.
Unajua lazara.
Kwa hiyo wanangu wa Abood TV mwende mkacheki.
Asante sana. Star Times channel namba 109, Azam TV pale unatupata pia kwenye Azam channel, kebo mbalimbali, watu wa Tanga pia, Tanga Kebo, Kagera, Tabora, Dodoma, Mwanza, Lindi, Mtwara, na maeneo mengine, Dar es Salaam na Zanzibar pia. Kwa mtazama hii hapa, najua tuko pamoja na wewe. Mimi natakia siku njema. Bye bye.